Simjui.
Sasa sikia, wewe usilie. Sikia Salama, mimi nataka nikupe zawadi. Hizi challenge ni vitu vidogo, ni vitu vya kawaida. Nimekutana na mpenzi wako hapa ninavyoongea, nipo naye na anakusikia, nimekuweka loudspeaker. Anaomba utaje jina lake ili ajue unampenda kiasi gani. Yeah, it's me Zompa again jamani, leo nina zawadi kutokea Halfmart na perfume. Natafuta mdada wa kufanya naye challenge. Kali, akikubali challenge yangu nampa zawadi ya perfume. Eh bana, nyuma kuna warembo wanakuja.
Wewe tusiende hivi.
Njoo, njoo, njoo.
Tuende huko walipokaa wakina.
Kuna warembo wanakuja, nataka nianze nao hawa. Nataka niwape zawadi. Jamani, mambo zenu. Poa. Shwari.
Shwari.
Mbona mnakazana sana jamani? Mmetoka JKT nini?
Tuna haraka.
Nisikilizeni basi jamani, dakika moja.
Hapana, hapana, tuna haraka.
Ah, dakika moja tu. Dakika hii moja.
Tuna haraka.
Ah, sio vizuri. Dakika moja. Sikilizeni, mimi nina zawadi hapa.
Tuna haraka, tuna haraka.
Nataka niwape zawadi ya perfume. Hii hapa zawadi wewe. Serious, wallahi nawapeni zawadi.
Haya masuala ya challenge sisi hatuyataki.
No, so geukeni hivi kwanza, geukeni hivi. Hii tuonekane. Ehe. Nawapeni zawadi hapa. Mimi leo natoa zawadi, sifanyi challenge. Unasoma? Yaani leo tunatoa tu zawadi, au sio?
Haya, sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma, wewe?
Feti.
Feti jamani, na Salma na Feti nataka niwape zawadi hapa, lakini na kitu changu kidogo naomba mnisaidie. Mkitisha tu mimi napenda kweli perfume hii hapa kutokea Halfmart, mnaenda kutisha nayo au vipi wanangu? Mko tayari? Eh?
Hapana.
Ah, kitu kidogo tu, hiki hapa easy tu, kitu kidogo sana wanangu. Yaani huko ni una mpenzi wewe?
Hapana, niko single.
Ah, huyu yuko single kweli huyu? Eh?
Yuko single.
Wewe mpenzi unaye?
Naye.
Unaye? Sasa sikia, mimi kitu kidogo naomba unisaidie, unipe namba za mpenzi wako.
Hizo challenge za mnavunja mahusiano ya watu naogopa.
No, hatuvunji mahusiano, serious hatuvunji.
Hapana.
Kwani umuamini mtu wako?
Namwamini.
Sasa sikia, mimi unanipa tu namba zake, nampigia simu, naomba nasikia. Mimi niko na mpenzi wako hapa, naomba utaje jina lake nimpe perfume. Akitaja jina lako nakupa perfume. Sio kitu kidogo tu chepesi au vipi? Eh?
Kidogo lakini kina nguvu sana.
Ah, kina nguvu vipi? Anataja jina lako bwana, unaona hisi anaweza asitaje jina lako.
Nikiashika.
Sasa kwa hiyo unahisi anaweza sikutaje?
Akawa na mwanamke mwingine alafu ndo mahusiano yakaishia.
Sasa wewe hata kama akitaja jina lingine usimwache. Lakini si unajiamini anaweza akataja jina lako?
Ndio.
Unajiamini?
Ndio najiamini.
Nipe namba zake. Jamani, mimi nataka tumpigie simu mpenzi wake. Nataka nimwambie bwana, nimekutana na mpenzi wako hapa. Naomba utaje jina lake. Akitaja jina lake mimi nampa zawadi kutokea Halfmart, nampa perfume. Ya, toa angalie, toa angalie. Zawadi ninazo, toa angalie. Mimi nina zawadi, toa hii hapa. Toa na hii, toa na hii. Toa na hii. Ya, mimi nina zawadi nataka nimpe udada, zinatoka Halfmart. Oh, nisaidie nishike na mfuko. Hii hapa inaitwaje? Hii hapa inaitwa Vara, inauzwa 60,000 na hii hapa inaitwa La Avenger. Nampatia huyu dada. Nipe namba. Tumchallenge shemeji yetu jamani. Nipe namba. 06. Jamani, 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 jamani. Oya, tunampigia shemeji yetu jamani, tunamchallenge tumsikie. Sogea karibu usikie, umsikie shemeji yako. Oya, nakuaje bro?
Kama sawa.
Fresh mwanangu wakati.
Unyamwezi mwanangu.
Oya, unaongea na Zompa mwanangu.
Nani?
Zompa, Zompa, Zompa.
Nielekeze kijana.
Nafanya challenge za TikTok.
Nielekeze.
Za katika pita pita zangu leo nimekutana na mpenzi wako hapa ninavyoongea, nipo naye na anakusikia, nimekuweka loudspeaker. Anaomba utaje jina lake ili ajue unampenda kiasi gani. Na ukitaja tu jina lake, mimi hapa nataka nimpe zawadi, nataka nimpatie perfume.
Au sio?
Ya, yani hapa ninavyoongea naye anakusikia, yani yupo hapa anakusikiliza. Anaomba umtaje jina tu.
Au sio?
Eh.
Bora kwa
Nani?
au sio?
Nani?
Geto au geto?
Na Getru.
Sio geto, sio geto bwana.
Nani? Nani?
Litu, au sio litu?
Litu. Ah, mwanangu unaniangusha mwanangu, sio Litu bwana.
Sio litu.
Eh, ukiachana na Litu mpenzi wako mwingine ni nani?
Basi atakuwa Salma huyo.
Salma.
Yaani wewe mwanaume ina maana unijui mimi jina.
Jamani, shemeji amekupiga mwingi. Shemeji, ndio kushika bwana. Shemeji amempea Getru, alafu amempea Litu. Litu unamjua? Ah, sasa sikia vitu vya kawaida bwana Salma nini? Mimi nataka nikupe zawadi. Hebu usipoe hivyo bwana, sikiliza, usilie Salma. No. Hivi ni vitu vidogo sana. Wewe unamjua Getru?
Simjui.
Sasa sikia, wewe usilie. Sikia Salma, mimi nataka nikupe zawadi. Hizi challenge ni vitu vidogo, ni vitu vya kawaida. Ushansoma? Wewe endelea kumwamini, sawa, msiachane. Ushansoma? Ya, kwa sababu amekutaja pia, sawa, japokuwa hajakutaja peke yako lakini si amekutaja.
Ina maana sisi tuko wengi, si ndio?
No, huwezi jua, yani huwezi jua mazingira ya popo vipi, ndio maana akawataja watu labda watatu. Ushansoma? Kwa hiyo usiwaze, mimi nataka nikupe nini? Nataka nikupe zawadi. Umeona? Mimi nakupa zawadi kutokea Afmart. Hii perfume inauzwa 60,000. Ushansoma, nenda kapendeze nayo. Ama masuala ya changamoto si nini, mahusiano ni kitu cha kawaida. Cha kawaida, mbembeze basi rafiki yako jamani. Wewe kweli wewe ni wewe shoga huyo ndugu wako kweli huyo.
Shemeji ametuangusha basi.
Na mwenyewe upo single kweli au kuna nini na wewe? Sasa sikia. Dada nani sikia, mimi nakupa zawadi, no. Salma sikia, njoo kwanza Salma. Salma, hebu mfute macho. Salma usilie bwana, unaniangusha. Hivi ni vitu vidogo. Jamani, mimi nampatia dada yangu zawadi. Dada yangu amekutana na changamoto ndogo ya challenge kidogo imepinda pinda lakini imekuja kukaa sawa. So nampatia zawadi kutokea Halfmart, nampatia perfume mtoa.
Siri kipenzi, matokeo ya machozi yako.
Ndio ukubwa huo jamani. Ndio ukubwa huo. Kuna wenzako na majina matano na anakuwa hayupo. Yaani bora majina matatu afu wewe upo. Acha angalia katika hizi perfume mbili, toa vizuri, toa vizuri. Angalia katika hizi mbili ipi inakufaa. Hiyo imetoka, ipo humu, ipo humu.